Hisia za sasa za watu jinsi ambavyo zinaonekana ni kuto kumwamini Harmonize. Unajua ukaribu wa Harmonize na Paula kwa sasa umekuwa ni mkubwa sana, na ni kweli tunaona wanawasiliana kwa kupitia video call na hata wanapokuwa nyumbani kumekuwa na ukaribu sana. Na ikumbukwe kwamba kwa miaka ya nyuma, kipindi ambacho Paula na Harmonize walikuwa ni maadui, ni Paula alishawahi kusema kwamba katika mtu ambaye anamchukia na hata kuja kumpenda katika maisha yake ni kaka yetu Harmonize. Lakini nashangaa kuona kwamba kauli hiyo imeweza kujifuta, na ndio maana pia kumekuwa na wasiwasi mkubwa kwamba pengine Paula na Kajala ni kama wanacheza mchezo na lengo la kumchuna Harmonize, kwa kuwa ninaamini kwamba bado kinyongo cha Kajala kipo na bado hana ule uhakika na bado hawezi akamwamini kaka yetu Harmonize. Na hata issue pia ya Paula, ninaamini moja kwa moja kabisa kwamba Paula bado hawezi akamwamini Harmonize. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri Harmonize kwa sasa yupo kwenye mtego mkubwa sana wa kutumia pesa bila ya yeye kuweza kujijua. Ndio maana gharama zake zinakwenda, maisha ya Paula na Kajala yanakwenda, lakini ndoa haipati kwa Kajala. Kwa moja kwa moja huu ni mchezo ambao unachezwa kwa lengo la kumshambulia kaka yetu Harmonize, na mwisho wa siku tu anajua kwamba ataacha ndala na maisha mengine yataweza kuendelea. Lakini nikwambie tu kwamba Kajala na Paula bado hawamwamini Harmonize. Huu ni ukweli tu ambao uko wazi na inabidi tu tuambiane na tuweke tu kama ambavyo nimekuwa nikizungumza kama kawaida.